Mimi mwenyewe hapa, mke wa mtoto wangu kabisa ameondoka, ametoroka na hayupo, ameacha watoto wakilia nyumbani kwa sababu ya kosa, alichelewa kwenye maji.
EATV tumefika kijiji cha Songolo kunako changamoto hii ya maji. Pamoja na mambo mengine, imeelezwa kuwa kijiji hiki kilianzishwa mwaka 1974 na kina wananchi zaidi ya 3,000, na sasa wenyeji wa eneo hili wanasema wao wanatumia muda mwingi zaidi kutafuta maji kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Alichelewa kwenye maji. Mume wake akaanza kugomba, akasema sio kwenye maji, mko katika hali ya mapenzi na watu wengine. Walipogombana, mwanamke alichukua hatua ya kuondoka na kuacha watoto bwana wake ndio analia nao hapo. Ni kwa sababu ya kosa, kosa kubwa ni maji. Na zimevunjika ndoa ni nyingi mno. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tupate angalau kisima kirefu tukachimbiwa, basi tutakuwa na starehe ndani ya ndoa zetu inshallah.
Jijini tunayapata maji kwa kutoka usiku kwenda huko mambugani na mamikokoteni kwenda kuchota maji. Saa ingine huwa unaharibikiwa hata na mkokoteni, unashindwa, unarudi hata asubuhi, inakuwa ni kero.
Hili ni tenki pekee la maji kijijini hapa, limejengwa enzi za utawala wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sikia mkasa huu.
Suala la maji kwa kweli, tangu tumeanza miaka iliyopita, tangu niko darasa la 4 mpaka sasa hivi nina wajukuu. Yaani shida ya maji, unatembea mpaka unafikiria labda sasa hivi tena siendi nyumbani. Ila mpaka leo bado tunapambana nalo. Na ukihangaika ukivuna, hela inaenda kwenye maji. Ukihangaika ukivuna, hela inaenda matumizi mengine, na watoto bado wanasoma.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba sana uweze kuwaunga mkono ili kuwapunguzia adha ya wakina mama.
Sakata hili pia limetajwa kuwa sasa limekuwa gumu kwa baadhi ya viongozi kutawala wananchi wenye changamoto ya maji.
Sisi viongozi huwa tunapata shida sana mnapowaita watu aidha waje kwenye mikutano mjadiliane jambo la msingi la kimaendeleo, unakuta watu hawapo, wameenda kwenye maji, wengine wameenda kwenye afya, inakuwa ni shida. Na wale wadogo ambao ni wachache watakaofika, kuna kuwa na changamoto nazo pia. Unakutana na watu wana munkari ama hasira, unashindwa hata namna ya kuwa control ili muweze kutengeneza jambo likae sahihi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Songolo, wilayani Chemba, mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi.